Manyonyo Msuboi, nimekuita hapo usishangae mbona nimekuita huku chini kwa shamba.
Eh. Eh.
Niko na jambo nimeficha mke wangu sikutaka ajue.
Mm.
Na hili jambo nataka kupatiana mahali kwao. Sasa nikaona before nimwelezee lazima nitafute ushauri kwa marafiki. Sasa ninajua wewe at least kidogo, kwa sababu ninajua uko na mke umepatiana kwao mahali. Sasa nikaona wacha nitumikie strategy yako.
Mm.
Wewe ulitumikiaje bwana?
Unajua hata hapo hiyo ni jambo nzuri.
Aha.
Hapo ndio umechukua mto kama mwanaume sasa.
Kabisa.
Hapo sasa wewe umetosha.
Aha. Aha.
Unajua mwanamke ukipeleka ng'ombe kwao, hapo huyo ni bibi sasa.
Aha. Nimeshika. Okay.
Na kabla hata hatujaenda kwa story mingi, na huyu namfahamu vizuri, unajua unatakana upeleke ng'ombe kwa yule mtu mwenye unajua.
Yeah, nimeishi na yeye miaka karibu 15. Alafu uongeze ile urafiki yenye tulianza before nimuoe. Sasa tumekaa naye, amenizalia, tumeishi although tu mambo ya nyumba unaelewa, akikosa kidogo lazima umshtue, yaani si kumpiga, kumshtua tu, anakasirika, anakimbia kwao. Haya, labda majirani, umetoka kazini, umeleta shopping, naye ukienda kazini anachukua kidogo anapea majirani. Si unaelewa tu kazi ya wanawake.
Eh.
Ukikuja ukikuruma kwa nyumba, kesho asubuhi unapata ashatoroka. Sasa hapo ndio nilikuwa nataka ushauri kidogo.
Oh, na unajua, wacha nikwambie, ameenda mara ngapi?
Ai ni mara mingi, ni mara mingi kwa miaka karibu 15.
Eh? Mm.
Haya, ameenda mara mingi, amezikwenda.
Na alikuwa anaenda unapeleka kitu ukienda kumleta.
Si lazima ukienda, unajua sasa akienda kwao anaenda kuambia wazazi nimempiga, ni nimemfukuza. Sasa inanibidi tu paka nichukue, unaambia wazazi wananiambia tafuta watu kuja nao. Sasa inabidi nachukua wazazi na watu huko tunaenda huko. Na unajua ukienda huko hauendi mikono bure, lazima upeleke ka kitu.
Oh, sasa wacha nikwambie, hapo umepata advantage mzuri sana.
Si unaelewa tu.
Unajua mimi kwa huyu bibi yako vile namuona tu hata kwa kutembea hapa kwa hii boma, naonaga kwa ni watu wa maana zaidi. Na huku ukienda hauwezi kujaribu kukonga ng'ombe 20 hivi.
Kweli. Ai, 20.
Wanaweza kuchapa ng'ombe 20, lakini isikujalishe.
Ai bwana, wewe hata umeenda mbali bwana. Ai. Si ungesema hata ng'ombe 10. Unajua wakati unasema ng'ombe 20 itafanyika.
Hii isikujalishe, wacha nikwambie.
Aha. Aha.
Hii masiku yenye ameenda na kurudi uko na advantage kubwa.
Aha. Oh. Eh.
Utapunguza hizo ng'ombe. Sasa alikuwa anaenda na kuacha kwa boma, wewe unafanya kazi ya boma. Wewe usijali, utakata mpaka kupata hata zimebaki ng'ombe karibu ng'ombe 10. Wewe usijali.
Oh.
Eh, mimi kama mwanaume mambo watu wanafanya hivyo.
Mm. Sasa kuonesha nienda kukaa ngumu.
Eh.
Ah, sawa sawa. Ah, sasa tuende, nilikuwa nimemwambia apike chai kidogo tukunywe.
Mm, mm, mm.
Sasa nitakuja tena nitakuelezea nimefika wapi.
Sasa.